Majina ya hoteli ambazo unajua nchini yote Kenya, hoteli yote unajua jina lake, nyosha mkono. Naam.
Titot Hotel.
Titot,
Garden.
Garden, Sawera, Kempinski, Gelian,
Sawela. Kempinski. Gele.
Laliz. Laliz.
Lalezi, na
Perfectus. Perfectus.
Perfectors, Sopa,
Sopa.
Connection Hotel.
Connection, Sarova Lounge.
Savannah Lodge.
Vizuri sana. Kwa hivyo hoteli ni nyingi sana, hoteli. Na hoteli unapaswa kujua ni jengo ambamo mnauzwa vinywaji na vyakula. Ukiingia hotelini unauziwa vinywaji na vyakula. Kwa hivyo ni jengo ambalo unauziwa. Kwa hivyo ndio maana nikakwambia leo utasoma sajili. Na sajili ni matumizi ya lugha kulingana na muktadha fulani. Yaani kuna ile lugha ambayo inatumiwa sehemu fulani peke yake. Na leo tunaangalia sifa za lugha ambayo inatumiwa pale kwenye hoteli. Utapata kuna sajili ya hospitali, kuna vile mtu anazungumza, kuna vile watu wanazungumza wakiwa hospitali. Utapata kuna sajili ya maabadini. Na maabadini nilikwambia ni msikitini, hekaluni, ni sehemu zote za kuabudu, kanisani. Yaani sehemu ile kuna vile lugha inatumiwa pale. Pia kuna sajili ya vijana kama nyinyi, kuna vile mnatumia lugha yenu. Kwa hivyo ni matumizi ya lugha kulingana na muktadha fulani. Inaweza kuwa ni mahali fulani au katika jambo fulani au swala fulani. Kwa hivyo kuna sifa za sajili hii ya hotelini. Kwanza, sarufi huvunjwa. Kanuni za sarufi huvunjwa. Unajua wakati mwingi tukifunza tunakwambia ufuate sarufi. Iwapo unatunga sentensi, lazima sentensi hiyo kuwe na nomino na kitenzi. Na lazima ukiangalia kama umetumia kivumishi kiwe kinaonyesha, kinaelezea zaidi kuhusu nini? Kuhusu nomino. Lakini hapa nasema kanuni zinavunjwa kwa sababu unaweza kusema nani chapati mbuzi? Unajua sentensi hii imevunja sarufi kwa sababu unapaswa kuuliza ni nani anataka nimletee nini? Chapati. Kwa nini? Kwa mchuzi wa mbuzi. Ndio ilete maana, si ndio? Lakini sarufi imevunjwa. Au wakati mwingine unaweza kusema kuwa sarufi haijazingatiwa, haizingatii sarufi. Wanaweza uliza hata nani ng'ombe, badala ya kuuliza nani atakula nini, mchuzi wa ng'ombe. Pili, sifa ya sajili ya hotelini, yaani yale mazungumzo ya hotelini ni hutumia lugha ya unyenyekevu. Unanyenyekea. Na sana hapa ni mhudumu ndiye ananyenyekea, mhudumu yule anahudumia watu ndiye ananyenyekea hapa. Kwa sababu na ananyenyekea, utatoa mfano hapa. Maneno ambayo yanatumiwa na mhudumu kuonyesha kuwa amenyenyekea, anakuambia karibu. Si ukija anakuambia kwanza karibu, ndio sasa uanze kuagiza kile unahitaji. Au anakuambia naomba, au anakuambia tafadhali nikupe menu, au anakuambia ukimaliza kula anakuambia rudi tena. Kwa hivyo anatumia lugha ya unyenyekevu, kunyenyekea, kwa sababu anakuhitaji wewe kama nani? Mteja, kama mteja anakuhitaji. Tatu, kauli fupi hutumiwa. Mtu uendi pale hotelini unaanza kusema nimekuja hapa kwa sababu nahisi njaa, nipatie chai, ukikamilisha kunipatia niletee maandazi. Maandazi nataka maandazi ulete 6. Pia ni kama nahisi njaa sana, ulete mkate. Unatumia kauli fupi. Hapo ndio unaweza kuelezea, unaweza kusema sentensi fupi. Hata yule mhudumu hapa anaweza kuumeagiza chai, anakuuliza maziwa ya kolee. Kuna watu wanataka maziwa yasikolee, wanataka tu maziwa kwa wastani au kwa mbali. Kwa hivyo anakuuliza maziwa ya kolee. Au wakati mwingine anaweza kutumia kauli fupi, anakuuliza wewe unataka chakula kipi? Au hata si anakuuliza unataka chakula kipi, anakuuliza chakula kipi? Kauli ni fupi. Ukiangalia atatumia kauli za maneno kama mawili hivi. Anakuuliza uko tayari? Yaani anakuuliza kama uko tayari kufanya nini? Kuagiza. Si lazima uulize tafadhali mteja uko tayari kuagiza? Hapana, uko tayari.
Au wakati mwingine utaona anakuuliza chai. Hata anza kupata pale, umekuja ili tukupe chai. Hapana, kauli ni fupi. Pia katika lugha hii kuna hutumia maneno ya kigeni. Unaweza kuandika pale kuna kuchanganya ndimi. Ndio wanatumia maneno ya kigeni, na pia ongezea hoja nyingine, uchanganya ndimi. Uchanganya ndimi ni sifa tofauti. Ni pale wanatumia Kiingereza pamoja na Kiswahili, au unatumia Kiswahili na lugha za Kibantu. Wakati tunasema kuwa unajumuisha maneno ya kigeni ni kwa mfano yanayoendana na mapishi. Kwa mfano unaweza kutumia neno kama nini? Pizza. Pizza ni neno la kigeni, si ndio? Nipe salad. Ukisema nipe salad umechanganya ndimi, umetumia Kiswahili na Kiingereza. Lakini ukisema tu salad umetumia neno la nini? La kigeni, salad, pizza. Unaweza kusema nini? Kuku quarter. Unaweza kusema nipe red wine. Nipe viazi roast, umechanganya ndimi. Pia msamiati maalum. Msamiati maalum wa hotelini hutumiwa, na msamiati maalum unaandamana na majina ya vyakula. Msamiati, nilikwambia msamiati ni jumla ya maneno ambayo unafahamu, si ndio? Kwa hivyo maneno ambayo yanahusiana na vyakula na resipe hutumiwa sehemu hii. Kwa hivyo msamiati wa maneno ambayo yanaendana na vyakula kama vile pilau. Kwa hivyo maneno haya yanatumika kuoka. Kuoka kunaitwaje kwa Kiingereza? Baking. Vizuri sana. Pia mchemsho, mchuzi, kukaanga. Unaendana na ni msamiati wote wa vyakula unatumiwa pale, msamiati maalum. Pia ukiangalia pale lugha ya kushawishi hutumika. Unajua anataka kukushawishi wewe, mhudumu anataka kukushawishi kama mteja ukae pale ule, si ndio? Anaweza kukuambia hapa, ndio nikakupa mfano nikakwambia mboga za kienyeji ni tamu kweli. Anakushawishi, si amekwambia ni tamu? Ndio ule mboga zile za kienyeji. Ni lugha ya kukushawishi. Mtu akitaka kukushawishi kuna maneno anatumia. Kama anakwambia ni tamu ndio wewe uweze kula zile mboga. Wakati mwingine umekula na kuuliza, anakwambia he, utahisi kiu, nikuletee soda. Anakushawishi uendelee na kufanya nini? Kunywa, si ndio? Uendelee pale kwao, aendelee na kukuhudumia na uendelee na kula. Kwa hivyo anakushawishi. Saba, pia utapata wakati mwingine wateja hutumia lugha ya kuamrisha. Si unaenda pale ujala, unahisi njaa kweli kweli. Unamwambia nipe vibanzi. Mnapenda vibanzi sana. Alafu anakawia. We. Wengine hata hawana subra kabisa. Hawana subra kabisa. Anakwambia nataka chai haraka, nataka chai haraka. Ama anakuuliza unanichelewesha, unanichelewesha. Wateja ndio wanatumia hii lugha wakati mwingine ya kuamrisha. Kwanza wewe ni kijana, ukichelewesha kidogo hivi, wewe ni moto. Kwa hivyo hiyo ndio lugha ya hotelini au sehemu hii ya kula ambayo ni hoteli au mkahawani, unaweza kusema pale. Tupitie yale mazungumzo ya hotelini pamoja. Tuanze maamkizi na mazungumzo. Wasichana ndio mteja na vijana.
Hoteli ni jengo mnamouzwa vyakula na vinywaji. Mazungumzo hotelini huwa na misamiati kama vile bei, chenji, chakula, chai, soda, maji na mengine. Mazungumzo hayo huwa na sentensi fupi fupi. Wakati mwingine huashiria amrisho hasa kutoka kwa wateja wasio na subira. Mfano wa mazungumzo hotelini. Wenyewe wako wapi? Ala, ala, aisee.
Akija akalala kutoka jikoni. Samahani kwa kukawia kukuhudumia, nikuletee nini?
Wacha porojo zako. Hebu nipatie chai au niondoke na kwenda kwingineko.
Bado, tuliza tutaelewana. Hasira zote za nini?
Ndiyo hii hapa. Karibu.
Aionja kisha, ha, nipe sukari wewe, chai yenyewe haina maziwa ya kutosha.
Akileta sukari. Sukari hii hapa bwana mdogo.
Hebu niletee andazi, wafikiri mimi nanywa chai pekee?
Andazi hili hapa. Anampatia andazi katika kisahani.
Anamaliza kunywa na kusimama. Hela ngapi?
Ni shilingi 10.
Eti shilingi ngapi? Una wazimu wewe?
Nimesema shilingi 10. Tuheshimiane bwana. Kisirani sipendi.
Una nini bwana mdogo? Chai umekunywa, andazi umekula, fyu. Malipo ndiyo shida. Mlipe muuzaji uende zako au tutakufundisha adabu.
Shika pesa zako.
Akizipokea, kwaheri na karibu tena.
Kwa hivyo umeona yale mazungumzo ya hotelini pale. Sifa moja ya mazungumzo ya hotelini ambayo umeona pale. Naam.
Kuamrisha.
Kuamrisha. Amesema nini?
Nipe sukari.
Vizuri, nipe sukari wewe. Kuna lugha ya kuamrisha pale. Nataka nione sifa za mazungumzo hayo hotelini hapo. Naam.
Unyenyekevu.
Kuna kunyenyekea, lugha ya unyenyekevu au kunyenyekea.
Samahani kwa kukawia kukuhudumia, nikuletee nini?
Vizuri. Samahani kwa kukawia kukuhudumia, nikuletee nini? Vizuri kabisa. Ujaona msamiati maalum unaoambatana na majina ya vyakula. Ametumia kuna chai pale. Ametumia chai, kuna andazi. Unaambatana na vyakula. Pia kanuni za kisarufi zinavunjwa pale.